Maisha. Naposema tunazungumzia habari njema, tunazungumzia habari ambazo kiuhalisia ni kwamba zinaleta furaha. Lakini kabla sijazungumzia habari njema, naomba nizungumzie habari mbaya kwanza, japokuwa ni za zamani kidogo, lakini zinaweza zikakusaidia kupokea hii habari njema. Habari mbaya ambazo natamani kuzizungumza kabla ni kwamba huyu Mungu wa mbinguni wakati anaumba, aliumba mbingu na nchi. Na alipoumba mbingu na nchi, mbinguni aliumba malaika wengi sana ambao alikuwa anaishi nao. Na wakati mwingine alipofika duniani aliumba wanyama na binadamu. Lakini kule mbinguni Mungu aliwapa baadhi ya malaika nafasi kubwa sana. Mmojawapo wa malaika aliyempa nafasi kubwa sana alikuwa ni Lucifer. Alipompa nafasi kubwa, ile nafasi aliyompa ilimgharimu sana, kwa sababu alijikuta sasa anaanza kuinua kiburi na mwisho wa siku akawa amemuasi Mungu. Kwa yule aliyepewa nafasi kubwa akawa ameondolewa mbinguni na kushushwa mpaka chini kuzimu kabisa. Lakini alipokuja duniani, wakati Mungu anaumba binadamu na wanyama wote, mwanadamu pia alimpa nafasi kubwa sana. Alimpa nafasi ambayo ni zaidi ya viumbe vingine vyote. Lakini mwanadamu huyo huyo ambaye alipewa nafasi kubwa katika dunia, bado na yeye alikuja akadanganywa na Ibilisi Shetani, naye akawa amempotea Mungu. Kwa hiyo viumbe vyote hivyo viwili vikawa vipo katika hali mbaya sana, ambayo ilikuwa ni hali tunaita habari mbaya. Yaani mbinguni yule aliyepewa nafasi kubwa, yaani Shetani, alijikuta sasa yuko mbali na Mungu. Lakini hata duniani yule aliyepewa nafasi kubwa ambaye alikuwa mwanadamu, naye alijikuta amedanganya na kumwacha Mungu. Kwa hiyo basi Mungu akawa mbinguni ana mtu mmoja ambaye alikuwa Ibilisi, amemuasi yeye, na duniani akawa na mtu mwingine mmoja ambaye amemuasi. Kumbuka wakati mwanadamu anamuasi Mungu alikuwa ni mmoja tu, lakini Mungu alipomlaani na kumfukuza, alimfukuza yeye na kizazi chake. Yaani kila yeyote ambaye alizaliwa akifanana na yule ambaye ni mimi na wewe, tulikuwa chini ya hukumu ya Mungu kwa sababu ya kumuasi Mungu. Kwa hiyo wakati mwanadamu yule anaendelea kuzaa na kukua na kuongezeka, wanadamu wanaongezeka, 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 tayari alikuwa chini ya hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa habari mbaya kwamba katika uzao wote wa Adamu ambaye alikuwa mwanadamu wa kwanza alizaliwa chini ya kukataliwa, chini ya kufukuzwa. Kwa baba yetu Adamu alikuwa ametengwa mbali na Mungu. Wakati huo huo shetani naye alikuwa ametengwa mbali na Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba mwanadamu na shetani wote walikuwa chini ya adhabu moja tu. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa anampenda mwanadamu kuishi naye, ilimgharimu sasa au ilimlazimu Mungu mwenyewe achukue nafasi ya kuja kumtafuta mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alidanganywa na Ibilisi. Kwa hiyo kama mwanadamu alidanganywa na Ibilisi, Mungu alichukua nafasi ya kujaribu kuja kumchukua mwanadamu, kumrudisha kwake, kumrudisha upande wake. Kwa hiyo kilichokuja kufanyika ni nini? Angalia Mungu anachokifanya sasa. Mungu anakuja katikati ya wanadamu, anamchagua Ibrahimu kutoka katika uzao wa mwanadamu, anamchagua Ibrahimu. Ibrahim anakuja kumfanya kuwa taifa la Mungu, yaani mtu wa kwanza katika wanadamu baada ya kupona kutoka kwa gharika ya Nuhu. Nuhu akaja kuzaa katika uzao wa Ibrahim, uzao wa Nuhu. Mungu anamchagua Ibrahim. Anapomchagua Ibrahimu, kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba Mungu anaanza kuabudiwa kwa mara ya kwanza na mwanadamu aliyemchagua akiwa ni Ibrahimu. Mungu anaendelea kufanya agano lake imara. Anamchagua Ibrahimu kwa mtoto wake mwingine aliyezaliwa wa ahadi, alikuwa anaitwa Isaka. Anapozaliwa Isaka, Mungu anasema kwa Isaka nako nitafanya agano langu ambalo niliagana na Ibrahimu. Anapokuja kuzaliwa Isaka mpaka kwa Yakobo, Mungu anaendelea kuweka agano kwa Yakobo, yaani Yakobo ndiye Israeli. Kwa hiyo wale watu ni nini kilichokuwa kinatokea? Ni kwamba Mungu alikuwa amewachagua tayari. Mungu alikuwa amewachagua tayari na alikuwa anaishi nao na kuongea nao tofauti na wanadamu wengine wote ilivyokuwa.
Sasa basi, wakati Mungu anazungumza na wana wa Israeli na Israeli na watoto wake wote, Mungu alikuwa sio kwamba dhambi ilikuwa imeondoka duniani, yaani ile ambayo ilimtenga mwanadamu na Mungu, sio kwamba ilikuwa imeondoka duniani, ila Mungu alikuwa ameweka namna fulani ambayo angeweza kuondoa dhambi zitoke kwao na aweze kuzungumza na wao. Kwa hii habari njema ambayo nimekuletea leo, nazungumzia habari ya Mungu kuondoa uadui wake yeye na mwanadamu. Kwa wewe unanisikiliza ambaye umezaliwa katika uzao wa Adamu, ni kwamba bado uko mbali na Mungu. Lakini habari ambayo nakuletea ni kwamba sasa hivi Mungu ana habari nzuri ambayo imekuja kuondoa dhambi zako. Habari hii inahusisha wewe kuvutwa tena, kuondolewa katika kile ambacho ulikuwa umefanyiwa mwanzoni, kurudishwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kabla sijazungumzia namna gani unaweza ukafanya hilo jambo, nataka kidogo nikusomee namna gani Mungu alikuwa anafanya mambo ya kuupatanisha yeye na wanadamu ambao nimeshakwambia kwamba toka mwanzo mwanadamu tayari alikuwa amejaa mema na mabaya, tayari ndani yake pana dhambi. Kwa hiyo Mungu aliweka namna fulani ambayo angeweza kuondoa dhambi kwa wanadamu. Sasa angalia, wale wana wa Israeli walipokuwa wanatembea na Mungu, walipokuwa wakikosea, kuna vitu vilikuwa vinafanyika ili kuondoa dhambi. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinaondoa dhambi alikuwa ni ng'ombe. Unaweza ukasema sasa ng'ombe anawezaje kuondoa dhambi? Sasa iko hivyo. Wa kwanza, kiumbe cha kwanza ambacho kilikuwa kinatumika kuondoa dhambi kilikuwa ni ng'ombe. Hebu tuangalie namna gani ng'ombe alikuwa anaondoa dhambi hapo mwanzo. Kitabu cha Walawi sura ya 4 mstari wa 13 kinatuambia maneno ya namna hiyo. Anasema, na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo lenyewe likafichamania macho ya huo mkutano, nao wamefanya mojawapo katika mambo yaliyozuiliwa na Bwana kwamba wasiyafanye, nao wamepata hatia. Hapo itakapojulikana hiyo dhambi walioifanya, ndipo mkutano utatoa ng'ombe mume mchanga awe sadaka ya dhambi na kumleta mbele ya hema ya kukutania. Kisha wazee na mkutano wataweka ng'ombe mbele za Bwana. Kisha ng'ombe atachinjwa mbele za Bwana. Kisha kuhani aliyetiwa mafuta atatwaa katika damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kunyunyizia mara saba, na kunyunyizia mbele za Bwana mbele ya pazia mara saba. Kisha nyingine katika hiyo damu ataitia katika pembe za madhabahu iliyo mbele za Bwana iliyoko ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yote ataimwaga chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa hiyo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atayaondoa mafuta yake yote na atayateketeza juu ya madhabahu. Ndivyo atakavyomfanyia ng'ombe, kama alivyomfanyia huyo ng'ombe kwa sadaka ya dhambi, atamfanyia na huyo vivyo hivyo, naye kuhani atawafanyia upatanisho na watasamehewa. Kwa damu ya ng'ombe ilikuwa ikitumika kwanza kutakasa wana wa Israeli. Yaani ikitokea wamefanya dhambi sasa, ilikuwa wanachukua yule ng'ombe anachinjwa, na ile damu ilikuwa inatumika, damu ya ng'ombe mchanga ndama, ikimwagwa juu ya madhabahu na kuhani akamwaga, wale watu walikuwa wanasamehewa dhambi yao hakika. Hiyo sio kwamba ilikuwa kubahatisha, la hasha. Hiyo ilikuwa ni kweli na ilikuwa ni agizo la Mungu. Mungu anamwambia Musa. Kitu cha pili au mnyama wa pili ambaye alikuwa anaondoa dhambi alikuwa ni mbuzi. Sasa angalia mbuzi naye alivyokuwa anafanya. Walawi sura ya 4 hiyo hiyo mstari wa 22. Angalia mbuzi alipokuwa anasema hivi: mtawala atakapofanya dhambi na kutenda pasipo kukusudia neno lolote katika hayo ambayo Bwana Mungu wake aliyazuilia yasifanywe, naye amepata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ataleta mbuzi awe matoleo, mume mkamilifu. Kisha ataweka mkono wake kichwani mwake huyo mbuzi na kumchinja hapo achinjwapo sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana, ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atatoa katika damu hiyo sadaka ya dhambi kwa kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu na sadaka ya kuteketezwa, nayo damu yake ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya kuteketezwa, na mafuta yake yote atayateketeza juu ya madhabahu kama alivyoteketeza mafuta hizo sadaka za amani. Naye kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya dhambi yake, naye atasamehewa. Nataka uwe makini ninaposema habari ya kusamehewa.
Nikwambia habari njema nayozungumzia ni habari ya kusamehewa. Kwa hiyo mbuzi alikuwa anatumika kumtakasa mtu ambaye mwenye cheo na heshima, lakini amefanya mabaya. Kwa hiyo damu ya mbuzi ilikuwa inatumika kumtakasa huyo mtu, anakuwa msafi kabisa na anastahili kwenda mbele za Mungu. Ya watatu alikuwa ni kondoo. Walawi sura ya 4 mstari wa 32 inasema maneno, naye akileta mwana-kondoo kuwa sadaka ya dhambi, ataleta wa kike mkamilifu, naye ataweka mkono wake kichwani mwake, sadaka ya dhambi, mahali ambapo ichinjwapo sadaka ya kuteketezwa. Naomba niishie katika maandiko hayo ili twende mbele haraka haraka. Sasa nini kilichokuwa kinatokea? Ukweli ni kwamba ile damu ya ng'ombe na damu ya mbuzi na damu ya kondoo hakika ilikuwa inatakasa kwa wakati ule, na Mungu alikuwa akishaamuru hivyo, na hilo jambo likitendeka, na ile damu ikapakwa kwenye madhabahu, na yule mtu akiwa ameweka mkono juu ya yule ng'ombe au mbuzi au kondoo, yule mtu alikuwa anasamewa. Na huo ndio ulikuwa utaratibu wa Mungu. Sasa utaratibu huo uliendelea muda mrefu sana, lakini Mungu aliona ule utaratibu ulikuwa haufai, kwa sababu ulikuwa unatakiwa ufanyike tena na tena na tena. Kwa Mungu akaona sasa kuna kondoo mmoja anahitajika ambaye ni tofauti na kondoo hawa ambao wamezoeleka, ili aje kuondoa dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo kondoo wakati anakuja ilikuwa ajabu sana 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 sana. Nani angejua kwamba kondoo yule angekuja namna ipi? Na ulikuwa ni mpango gani ambao Mungu amekusudia amlete kondoo huyo? Sasa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 kuna maneno yanasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yalikuwa ni maneno ya malaika. Anamwambia Yusufu aliyekuwa amemposa mwanamke mmoja aliitwa Mariamu. Anamwambia huyo mwanamke usimwache, hiyo mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na atazaa mtoto, huyo mtoto utamuita jina lake Yesu, na kazi yake huyo mtoto atawaokoa watu wake yeye na dhambi zao. Ina maana Yesu Kristo anakuja kama kondoo wa kuokoa, kondoo wa kuondoa dhambi. Lakini kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 29 kuna maneno mengine anasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wakati Yohana Mbatizaji anaendelea na kazi, alipomuona Yesu Kristo anamwambia, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Nini kinachotokea? Ilikuwa imezoeleka sana kwamba dhambi zinaondolewa kwa mbuzi na ng'ombe na kondoo. Lakini sasa habari zinazoletwa na malaika za kwanza zinasema Yesu Kristo huyo atakuwa watu wake na dhambi zao. Sasa sio kondoo tena, wala sio ng'ombe, wala sio mbuzi. Lakini Yohana Mbatizaji aliyetangulia akisema anakuja mtu nyuma yangu, anasemaje? Alipomuona Yesu Kristo anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tena sasa hiyo sio dhambi ya mtu mmoja kama ilivyokuwa mwanzo, sio dhambi ya Israeli kama ilivyokuwa mwanzo, sio dhambi, ni dhambi iliyoingia kupitia bustani ya Edeni. Dhambi iliyoingia katika ulimwengu sasa inapata mtu ambaye anakuja kuiondoa. Na hiyo ndiyo habari njema ambayo naizungumzia usiku wa leo. Hii habari njema itakusaidia sana. Wakati naendelea, kama utakuwa na swali na kuomba utume kwenye namba yangu ya simu. Kama utakuwa na swali, tuma kwenye namba yangu ya simu ya 0766588402. Mwalimu,
Naam.
naanza sasa kuelezea habari njema. Naomba kama mtu atatuma swali utakuwa unaliangalia ili tulijibu mwishoni.
Amina.
Amen.